Hivi bado hujafanikiwa kujua chochote? Nahisi kuchizika mwanangu. Ah, Samiri, yani laiti kama ningefanikiwa kujua chochote kuhusu yeye nisingesita kukujulisha, lakini Samiri, mbona unakuwa mtu mwenye mawazo hivyo? Kama kaamua kuondoka mwenyewe, achana naye. Labda akarudi kwenye biashara yake. Adamu aliongea maneno ya kumkatisha tamaa Samiri, lakini yeye hakujali. Alimwangalia Adamu na kusema, tafadhali leo nataka unipeleke alipokuwa anajiuza. Adamu alisita na mwisho alikubali. Basi walikaa sana. Ilipofika mida ya usiku, waliongozana hadi eneo husika. Samiri alikaa kwa kutulia. Waliongozana hadi eneo husika. Samiri alikaa kwa mbali, aliwaangalia wote lakini hakufanikiwa kumuona Zamda wake. Basi alizidi kupata na wasiwasi zaidi. Alichukua simu yake akapiga namba ya Zamda, lakini haikuwa ikipatikana. Waliamua kugeuza. Adamu alizidi kumkatisha tamaa Samiri ili Zamda ampate yeye. Samiri alirudi kwao usiku sana na kukuta familia nzima ipo sebuleni wakiwa wanamsubiri yeye. Lakini Samiri aliwapita kama hakuwaona. Hakutaka story na mtu. Aliingia chumbani kwake na kujitupa kitandani. Mama yake alimfuata na kuita kwa hasira, Samir, inamaanisha haujatuona au? Yaani siku hizi umekuwaje unarudi usiku haueleweki? Yaani upo upo tu, una matatizo gani wewe? Samiri akajibu kwa unyonge, mapenzi yananitesa mama. Baada ya Samiri kuongea, mama yake akasema kwa ukali, ina maana siku hizi unakunywa pombe? Unamfundisha nini mdogo wako Kabir? Eh? Samiri alikaa kimya bila kujibu na mama aliendelea kuongea. Utanifanya niwe mwendawazimu kwa hayo mapenzi? Kwa hiyo mapenzi ndio yanafanya uwe hivyo? Aya, umempenda nani? Zamda mama. Nini? Umechanganyikiwa wewe? Zamda huyu mfanya usafi ndio anafanya uwe hivyo? Haiwezekani. Mama huyu alitoka nje kwa hasira na kwenda chumbani kwake. Siku zilipita. Siku hiyo Zamda akiwa amebeba deli lake la keki akipeleka dukani, alishangaa kuna mtu anamgusa bega. Aligeuka nyuma haraka haraka. Kutazama macho yake alikutana na Adamu. Alishtuka sana na kusema kwa sauti, bado unanifuatilia tu au kuna kingine unachotaka kutoka kwangu? Adamu alicheka sana na kusema, ndiyo. Kipi hicho unachokitaka? Adamu akamwambia Zamda huku akimtazama usoni, usiwe na haraka. Naona unazidi kuwa mrembo Zamda. Zamda alitabasamu na kusema kwa hasira huku akiondoka, sina muda wa kupoteza, nina mambo mengi sana ya kufanya. Tafadhali kaa mbali na mimi. Zamda alimwacha Adamu akapeleka biashara yake dukani. Adamu aliondoka, lakini aliahidi lazima atakuja tena pale. Usiku mmoja Samir alifunga safari kwenda alipokuwa anajiuza Zamda. Alijua labda ataweza kumuona tena, lakini wapi. Alikaa muda mrefu zaidi, alikuwa anaona wadada wengine wengine tu. Alijifikiria akaamua kwenda hadi eneo lile, na alipowakaribia wale wadada walianza kujichezesha. Samiri alimchagua mmoja na kwenda naye pembeni, kisha akamuuliza, unamfahamu Zamda? Ndiyo, namfahamu, ila sijamuona muda sana. Samiri alichomoa noti ya 10,000 na kumwambia, samahani, unaweza kunionyesha rafiki yake wa karibu? Huyo dada alimuita Jeni. Jeni alivyoona anaitwa na Samiri alipagawa, maana Samiri alikuwa ni bonge la handsome. Akaanza mapozi yake, na alipomkaribia Samiri akauliza kwa sauti ya mapozi, showtime au mpaka majogoo? Ah, samahani dada, relax. Naomba ingia ndani ya gari tuongee. Alifanikiwa kumshawishi Jeni na kupanda ndani ya gari, kisha akamwelezea shida yake. Jeni alivuta pumzi na kusema, utanipa bei gani nikikupeleka na ulikuwa una shida naye gani? Samira alijibu kwa kujiamini, hakutaka kupoteza nafasi hiyo. Ah, dada, wewe nipeleke tu, mimi nina shida naye. Kuhusu hela usijali, nitakupa 50,000. Jeni baada ya kusaidiwa pesa alikubali na alimuonyeshia hadi nyumba anayokaa Zamda. Samira alimpa pesa yake kisha alifurahi sana kujua mahali anapopatikana Zamda. Alikaa ndani ya gari sana akiitazama nyumba ile iliyokuwa Uswahilini. Alitamani kwenda ila ilikuwa ni usiku sana, asingeweza kwenda.
Hivyo aligeuza gari na kuondoka. Asubuhi yake Jeni na Mary wakiwa wamepumzika kitandani kwa uchovu wa kazi za jana, Jeni akaanzisha story. Hivi unadhani Zamda kaacha kujiuza? Mary alijibu, kwa nini? Mimi nahisi anawauzia nyumbani, maana jana kuna mkaka wa Kihindi amekuja anamuulizia, nikampeleka hadi kwa Zamda akanipa mikundu 5. We, inawezekana? La, kama si hivyo basi ashawe kuwadhulumu ndio maana wanamfuatilia. Yaani Mary yule kashakubuu, hawezi kuacha, anajishaua tu. Wakiwa wanaendelea na story, mlango wao uligongwa. Jeni alinyanyuka kwenda kufungua huku akiongeongea. Ka? Nani huyo asubuhi asubuhi kusumbuana jamani? Ah. Alifungua na kukutana na Zamda uso kwa uso. Zamda alionekana ni mwenye hasira sana. Alimkamata Jeni shingoni huku akisema, nimewahama lakini bado mnaendelea kunichunguza. Sasa leo ndio mtakijua kichaa changu vizuri. Aliendelea kumkaba Jeni huku akimpa makofi ya uso. Alimsurubu vya kutosha. Kisha akahamia kwa Mary na kusema, hata wewe Mary niliyekuamini unaungana na Jeni kunichunguza mimi? Alimkamata pia Mary akamzibua vya kutosha. Baada ya hapo akasema, nimeamua kuishi maisha yangu, tafadhali tafadhali, na ninyi ishini maisha yenu mlioyachagua na si kunipeleleza mie. Baada ya hapo Zamda aliondoka moja kwa moja, alipitia dukani kwa Mangi kuangalia keki zake. Mangi, vipi biashara na inaenda lakini? Ah, wewe kiboko, yani tangu uanze kuuza keki vinywaji vyangu vinatoka balaa. Maana mtu akinunua keki moja lazima atake na soda, vikeki vitamu balaa. Walicheka pale na Mangi akamkabidhi Zamda deli pamoja na hela na kumwambia, usicheleweshe basi mpaka jioni keki ziwe tayari eti. Basi Zamda alichukua hela yake akanunua ngano na sukari pamoja na vitu vingine kwa ajili ya kwenda kupika keki. Alirudi kwake na kujitupa kitandani, alivuta pumzi ndefu kisha akachukua simu yake na kutazama meseji ambazo alikuwa anamtumia Samiri. Alijikuta machozi yanamtoka tu na kusema, Samiri ananipenda jamani. Alinyanyuka pale kitandani akaenda kwenye dressing table yake akasimama kujiangalia kwenye kioo. Aliona mabadiliko katika mwili wake. Kwanza alikonda, tofauti na alivyokuwa kwa kina Samiri. Pia uso wake ulionekana kabisa kama hana furaha, yani ni mtu mwenye mawazo sana. Aliangalia simu yake sana na alitamani hata kumpigia Samiri, lakini roho ilimsuta. Akabaki akisema huku machozi yakimtoka, acha niumie tu, lakini sitamtafuta Samiri sababu sitaki aendelee kuumia. Mimi ni mtu mbaya sana katika jamii. Siwezi kuwa na Samiri. Atahitaji nimzalie. Je, watoto wangu wataitwaje mbele za watu wanaonifahamu? Wataitwa watoto wa malaya. Sitamani nije kumuumiza mtu yoyote kwa sababu ya ujinga wangu niliofanya. Alifikiria sana, akaamua kuchukua deli lake la ngano na beseni akakanda. Alikanda ngano yake na kuchoma keki. Ilifika mida ya jioni, alibeba deli lake na kupeleka kwa Mangi. Muda wote huo Samiri alikuwa ameshafika anamchora tu. Zamda alienda hadi kwa Mangi. Muda anarudi, Samiri alimfuata nyuma nyuma bila Zamda kujua. Akafika hadi mlangoni kwake, ili anataka kufungua mlango tu, Samiri akaingia na yeye. Zamda alishtuka sana, akahisi labda ni ndoto, akaita Samiri. Samiri hakumuitikia. Alimwangalia sana, mwisho akambainisha ukutani na kumuuliza kwa hasira, haya ndio maisha uliyochagua Zamda? Umeamua kuondoka kwenye maisha yangu? Unajua umenipa wakati mgumu kiasi gani mpaka kufanikiwa kujua ulipo? Zamda muda wote machozi yalikuwa yanamtoka, hakuwa na cha kujitetea mbele ya Samiri. Ulishindwa kuniambia kilichokutokea mpaka nakuja kugundua kutoka kwa rafiki yangu. Ukaona haitoshi bora unikimbie? Zamda alifuta machozi na kusema kwa sauti, umefuata nini ikiwa unajua kama mimi ni malaya najiuza? Please Samir, naomba toka ndani kwangu. Samiri alicheka kisha akasema, unataka kujifanya huna makosa eh? Sawa. Alitoka nje akiwa na hasira. Ndani Zamda alibaki analia sana, yani alijikuta amekaa chini. Alikuwa anajilaumu kwa kitendo cha kumwambia Samiri atoke ikiwa anampenda sana. Alikuwa analaani. Kwa nini kila siku mimi ni mtu wa kulia? Alibaki akilia, yani mpaka macho yalibadilika yakawa mekundu.
Akiwa kwenye hali hiyo, ghafla mlango wake ulisukumizwa, alinyanyua uso kutazama ni nani huyu aliyeingia, ambaye ameingia bila hata ya hodi. Macho yake yalitazamana na Samiri kwa mara ya pili. Zamda hakuamini. Aliganda akimwangalia Samiri, mwanaume ambaye alikuwa akimpenda sana. Uvumilivu ulimshinda, alinyanyuka sakafuni alipokaa na haraka haraka alimkimbilia Samiri. Alimkumbatia kwa nguvu na kuanza kuangua kilio. Muda wote Samiri alikuwa amesimama, lakini Zamda hakumwachia hata sekunde moja. Zaidi alizidi kumkumbatia na kusema, tafadhali usiniache Samiri, mimi sio yule Zamda wa zamani, mimi ni mpya, nimeshatubu mbele ya Mola wangu, hakika nimebadilika Samiri. Samiri hakujibu kitu zaidi, alimshika Zamda usoni na kumsogelea kinywani. Alimnyonya mate dakika kadhaa. Kisha akamsogeza Zamda na kumtoa kifuani mwake na kutoka nje. Zamda alimzuia kwa kumkamata shati na kumuuliza, usiniache kwenye wakati mgumu kama huu Samiri. Samiri alitoa mikono ya Zamda na kutoka nje moja kwa moja kwenye gari. Aliwasha gari na kuondoka zake. Zamda alibaki akilia sana, basi aliwaza mengi, mwisho akasema, kwani mimi sina kwetu? Mbona nyumbani wananipenda sana? Mama yangu ananiwaza sana. Sasa kwa nini niendelee kuteseka? Sasa ni wakati wa kutulia na familia yangu. Wiki zilipita, Zamda alikuwa yupo bize na biashara yake ya keki. Alikazana kutafuta pesa kwa ajili ya familia yake. Siku hiyo akiwa yupo ndani kwake anajiandaa kwa ajili ya kutoka, ili anataka tu kuvaa baada ya kutoka kuoga, mlango wa chumba chake uligongwa. Akauliza kwa sauti, nani? Lakini hakujibiwa. Akachukua upande wa kanga na kujifunga kifuani na kwenda kufungua mlango. Alishangaa baada ya kumkuta Samiri akiwa ameshika mfuko mkononi. Alishangaa maana hakutegemea kama Samiri angekuja tena. Ni wewe Samiri? Samiri alitoa tabasamu, yani siku hiyo alionekana sio mtu mwenye hasira kama mwanzo. Zamda alimsogelea Samiri na kumuuliza, umekuja kwa ajili yangu au umekuja kunihukumu? Zamda, nimeshindwa kujizuia. Nimekuja kwa ajili yako Priya wangu. Zamda hakuamini maneno ya Samiri. Alijikuta anamsogelea Samiri huku akihema na kumkumbatia. Alimkumbatia kwa nguvu, machozi yakiwa yanawatoka ya furaha. Samiri naye alitupa mifuko alikuwa amebeba chini, kisha akamwambia Zamda huku akiitupia chini kanga ambayo alivaa Zamda na kufanya abaki na nguo ya ndani tu. Zamda, wewe ni mke wangu. Zamda muda wote alikaa kimya na Samiri akamnyanyua Zamda na kumweka kitandani kisha akasema, naomba uvae nguo tuondoke, sitaki ulale hapa, kuna sehemu tunaenda. Zamda alichagua nguo nzuri akavaa. Alikonda kidogo lakini hiyo haikufanya kutoonekana mrembo. Alipendeza sana, kisha akasogea kwenye dressing table yake na alijipodoa vizuri. Kisha alimgeukia Samiri ambaye muda wote alikuwa anamtazama tu. Walitazamana na kisha akamwambia, umependeza sana, ila tunaenda kwenye sherehe, hivyo kuna gauni nyingine nataka uvae. Alichukua mifuko aliyokuja nayo na kutoa shela nzuri ndefu na kumwambia Zamda, Zamda, utavaa gauni hili. Kwa kweli Zamda alishangaa sana, kisha akasema, mbona kama shela la harusi hili jamani? Samiri alitabasamu na kumwambia, vaa, litakupendeza. Kwani si nimekwambia tunaenda kwenye harusi? Zamda alivaa na hakika lilimpendeza sana. Alimpakia hadi kwenye gari, kisha akampeleka zilipo saluni za kike, kisha akamwambia, relax, mimi naondoka, kuna watu nitawatuma waje wakufuate. Kuwa na amani, sawa? Kweli Samiri aliondoka na baada ya dakika kadhaa alikuwa ameshamaliza kupodolewa. Hakika alipendeza sana. Walikuja watu kumfuata, akaongozana nao mpaka katika gari na kuelekea ukumbini. Waliingia ndani na kukuta taa zimezimwa, kana kwamba hakuna tukio linaloendelea. Mbona hakuna watu Samiri, au ukumbi wenyewe sio huu? Ghafla taa ziliwaka ukumbini na watu kuanza kupiga makofi pamoja na vigelegele. Akiwa bado anashangaa asielewe kinachoendelea, alishtushwa na sauti ya Samiri iliyosikika kwenye maiki. Alishtuka na kutazama mbele na kumwona Samiri ndani ya suti. Mabibi na mabwana, nataka kuwatambulisha kwenu mke wangu mtarajiwa, mwanamke wa maisha yangu. Zamda, tafadhali njoo mbele. Zamda hakuamini ukumbini kulikuwa na familia nzima ya Samiri.
Mama baada ya kusikia aliyetambulishwa pale ni Zamda, alishtuka na kusimama kumtazama vizuri Zamda ambaye alikuwa ndani ya shela amependeza sana. Zamda hakuamini kama Samiri angemfanyia surprise ya aina ile. Machozi yalianza kumtoka mfululizo. Alimfuata Samiri kisha alimkumbatia huku analia, hakika ilikuwa furaha iliyoje. Makeup yote ilifutika, hata hivyo haikufanya uzuri wake kutoonekana, yani bado alizidi kuwa mrembo. Samiri alimnyamazisha Zamda kwa maneno matamu kisha akapiga goti na kusema, "You will marry me?" Zamda alijibu na kutikisa kichwa huku akifuta machozi. "Yes, I will." Basi Samiri alichomoa pete na kumvisha Zamda. Watu walikuwa wanashangilia. Baada ya wote, aliitwa mama mzazi aje kutoa baraka. Alienda mbele na kukabidhiwa maiki. Hakika mwanangu kapenda Zamda. Mama, nisamehe kwa kila kitu, ila ninachoomba nitunzie Samiri wangu. Mungu awasimamie kwa kila jambo. Hakika aliongea kwa hisia sana. Watu waliokuwa mule walipiga vigelegele na baba naye hakuwa na neno, aliwapa baraka. Kwa upande wa Zamda alihisi ni kama ndoto, alikuwa anaota na hakutamani ndoto ile iishe. Baada ya sherehe waliingia kwenye gari. Zamda alianza kuuliza, tunaenda wapi? Tunaenda nyumbani. Hapana, nipeleke kwangu, siwezi kwenda kwenu. Samiri hakujibu kitu, aliendesha gari akafika sehemu akasimamisha gari na kwenda kufungua geti. Muda wote Zamda alikuwa anashangaa tu. Halafu akaja kuingiza gari ndani. Samiri, hapa ni wapi mpenzi? Ni kwetu, nimejenga hapa kwa ajili yako. Tutakuwa tunaishi hapa katika maisha yetu yote ya ndoa. Twende nikakuonyeshe chumba chetu. Zamda muda wote huo alikuwa kimya. Walifika hadi chumbani. Samiri akavua suti kisha akamsogelea Zamda na kusema, mbona unashangaa, hauamini? Unajua mimi sikuwa napenda maisha uliokuwa unaishi pale nyumbani. Nilikuwa napambana, hakika nilikuwa na ndoto ya kuishi na wewe kwenye mjengo kama huu. Zamda alifurahi sana na alimpongeza sana Samri kwa mapenzi ya dhati kwake. Samri alifika mpaka kitandani na kusema, njoo basi my baby girl, hujui tu vile nimekumisi. Zamda aliungana na Samri kitandani na vile walikuwa hawajakutana muda mrefu, kilichotokea hapo ni siri ya kitanda. Siku hiyo ilipita, Samri na Zamda walifunga safari kuelekea kijijini kwa wazazi wake na Zamda. Walifika na kupokelewa vizuri, walibeba zawadi nyingi sana. Zamda aliwaomba wazazi wake msamaha kwa sababu tangu aondoke imepita miaka 3 na ndio anarejea. Wazazi wake walimsamehe na kuwapatia baraka. Walifanya taratibu za ndoa na kuoana, wakawa ni mke na mume rasmi. Safari ya maisha ya ndoa ikaanza, akawa Mrs. Samiri wakiwa ndani ya mjengo wao. Samiri kila siku alikuwa anamuona Zamda mpya, alizidisha mapenzi kwa mkewe. Zamda alimhadithia matukio ya Adamu ya nyuma. Mumewe akamwambia ampotezee, ila akimsumbua tena amwambie na atamshikisha adabu. Kweli tangu siku hiyo Adamu hakumsumbua Zamda. Na Samiri alikata urafiki na Adam sababu aliona sio rafiki mwema kwake. Alikuwa anamkandia Zamda, kumbe tu na yeye alikuwa anamtaka. Walifikisha miezi 6 katika ndoa yao. Zamda na mama wake walikuwa wanaelewana tofauti na mwanzo. Samri alimfungulia mkewe duka kubwa la vifaa vya ujenzi na kuweka wafanyakazi. Mkewe alikuwa anaenda tu kukusanya pesa ya mauzo. Siku moja akiwa amekaa mezani na kula, Zamda alianza kujisikia hovyo. Walichukuzana na mkewe mpaka hospitali na kugundua kuwa alikuwa ni mjamzito wa miezi 3. Samri alikuwa na furaha isiyoelezeka. Kila siku alikuwa anampeleka kazini na akirudi kazini wanarudi wote. Siku hiyo akiwa dukani alimuona Jeni kwa mbali akiwa anapita. Hakika alibadilika. Hakuwa yule Jeni wa mwanzo, alikuwa amekonda sana. Zamda aliingiwa na roho ya huruma sana. Alimuita, "Jeni, Jeni." Jeni baada ya kusikia anaitwa alielekea alipotokea sauti, alishangaa kukutana na Zamda akiwa ndani ya mavazi mazuri. Amependeza, kakaa pembeni ya duka kubwa. Jeni aliita kwa mshtuko, "Ni wewe Zamda?" Jeni alianza kulia na kusema, "Zamda, maisha yamenifunza Zamda. Mary hatuko naye tena." Zamda alimnyamazisha na kumwambia imekuwaje mpaka amefariki. Jeni alianzisha story kuwa Mary walienda wote kwenye biashara zao, Ilikuja gari nyeusi, akashuka mkaka na kumchagua Mary na kuondoka naye kwenye gari. Siku hiyo hakurudi. Nilimsubiria mpaka siku ya pili, sikumuona. Nikaja kupata taarifa kuna mwili umeokotwa, kwenda kuangalia, ni Mary. Nilipata namba za ndugu zake lakini wakanisusia. Wakanisusia mwili niuzike mimi. Nashukuru kwa msaada wa watu wawili mwili wa Mary ulizikwa. Zamda alijikuta anatokwa na machozi, hakutegemea kusikia habari kama hizo. Jeni akaendelea. Zamda, tangu kifo cha Mary sikuenda kujiuza. Kilinipa funzo lakini nilikuwa nimeshachelewa. Nilienda kupima nikakutwa na VVU. Hakika Zamda nilikukumbuka sana. Laiti kama tungeungana, yote haya yasingetukuta hapa. Unavyoniona sina hata pakulala. Nimeuza kila kitu. Chumba cha watu nimepokonya sababu ya kushindwa kulipa kodi. Zamda alihuzunika sana kisha akamwelezea. Jeni, naweza kukupa msaada, niambie ungehitaji nini? Mimi ukinipa hifadhi tu inatosha. Zamda alifikiria kisha akasema, nikisema nitakupa hifadhi nitakuongopea, ila tu nitakusaidia, ela uondoke kwenu ukaanze maisha mapya. Umeshajifunza Jeni, na nina imani utakuwa mwalimu mzuri kwa wengine. Jeni alishukuru sana na alikumbuka jambo alilomfanyia Zamda, lakini pamoja na yote Zamda wala hakujali, alimsaidia. Zamda alimpa Jeni laki na kumwambia, Jeni, na imani itakutosha, inayobaki unaweza hata kuanzia msingi, uanze biashara ndogo yoyote. Jeni aliondoka huku akimshukuru sana Zamda, alisafiri kurudi kwao. Siku ya kujifungia iliwadia, alijifungua watoto mapacha wawili wa kiume na wa kike. Zamda na mumewe walikuwa na furaha sana. Mtoto wa kiume alikuwa kafata kwa mama, Black. Kilikuwa kizuri sana. Na huyu wa kike alifuata kwa baba, alikuwa Muhindi piwa. Wazazi wa pande zote mbili walifurahi kuona familia imekuwa. Zamda aliitwa mama na Samiri aliitwa baba wawili. Watoto wao walikuwa vyema na Mungu aliwasimamia kwa kila hatua waliokuwa wakipiga, walikuwa wanafanikiwa. Zamda hakuchoka kusema neno asante kwa Mungu. Mama Samiri aliugua akaja kuuguzwa kwa mkwe wake Zamda. Na hii ilitokana na kwamba Namri alikataa. Na baada ya kupona, mama huyo alimshukuru sana Zamda. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu inayoenda kwa jina la Zamda. Asante.